Samia Suluhu Hassan, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mara baada ya kuingia madarakani, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iliendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na mipango ya kitaifa na kimataifa, ikiwemo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, kwa kuzingatia falsafa ya 4R ambayo ni reconciliation, maridhiano, resilience, ustahamilivu, reform, mabadiliko na rebuilding, kujenga upya. Falsafa ya 4Rs imekuwa nguzo muhimu katika maendeleo endelevu na demokrasia jumuishi ya nchi ya Tanzania, pamoja na kuimarisha demokrasia na ushirikishwaji wa wananchi katika masuala ya msingi ya taifa. Wakati akilihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 Aprili mwaka 2021, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliahidi kuimarisha demokrasia, utawala bora na haki za binadamu, kuboresha huduma za jamii hususan elimu, afya na maji, kuendeleza miundombinu ya usafiri na nishati, kuimarisha mazingira ya uwekezaji na biashara, kukuza uchumi wa viwanda na matumizi ya teknolojia na kuimarisha uhusiano wa kikanda na kimataifa. Vile vile aliahidi kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya.
Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke.
Ukuaji wa uchumi. Ukuaji wa uchumi wa nchi yoyote duniani unategemea utekelezaji madhubuti wa sera, programu na mikakati mbalimbali ya nchi. Serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa ya kukusanya mapato, ambapo ukusanyaji wa mapato ya ndani umeongezeka kutoka shilingi trilioni 20.59 mwaka 2020-2021 hadi shilingi trilioni 28.83 mwaka 2023-24. Aidha, kwa kipindi cha mwaka 2024-25 jumla ya shilingi trilioni 25.67 zimekusanywa hadi Machi 2025. Vile vile, katika kipindi cha Novemba 2020 hadi Machi 2025, kiasi cha shilingi trilioni 120.16 kilikusanywa kutoka katika vyanzo vya ndani. Kati ya hizo, shilingi trilioni 103.87 ni mapato yaliyokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania na shilingi trilioni 16.29 ni mapato yaliyokusanywa na wizara, wakala wa serikali, mashirika na taasisi za umma pamoja na mamlaka za serikali za mitaa. Mapato ya ndani yanayokusanywa kwa mwezi yameongezeka kutoka shilingi trilioni 1.51 Novemba 2020 hadi shilingi trilioni 3.09 Machi 2025. Mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei umeendelea kuwa himilivu na kubaki ndani ya lengo la nchi ambalo ni chini ya 5% na malengo ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Aidha, kwa upande wa wawekezaji na wazalishaji, hali hiyo imeondoa wasiwasi wa mabadiliko ya bei, hivyo kuwawezesha kutekeleza shughuli za kiuchumi bila hofu.
Kwa upande mwingine, bajeti ya serikali imeongezeka kutoka shilingi trilioni 34.88 mwaka 2020-21 hadi shilingi trilioni 57.04 mwaka 2025-26. Kuongezeka kwa bajeti ya serikali kumewezesha uboreshwaji wa huduma na miundombinu katika sekta mbalimbali zikiwemo afya, maji, elimu, nishati, ujenzi wa barabara, madaraja na treni ya kisasa ya SGR, pamoja na ununuzi na usambazaji wa dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi. Mafanikio hayo siyo ya majedwali tu, bali yanagusa maisha ya Mtanzania wa kawaida, mwenye duka Kariakoo, mkulima wa Tunduru au mfanyabiashara wa Bukoba au Wete Pemba. Uwezeshaji wananchi kiuchumi. Serikali chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendelea kutekeleza awamu ya tatu ya mpango wa kunusuru kaya maskini katika maeneo yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuongezeka kwa kaya za walengwa kutoka 876,440 waliopata shilingi bilioni 34.9 mwaka 2021 hadi walengwa milioni 1,371,916 waliopata shilingi trilioni 1.12 mwaka 2025. Aidha, kaya za walengwa zimeboresha maisha yao kwa kuanzisha shughuli za kujipatia kipato kupitia kilimo, ufugaji, uvuvi na biashara ndogondogo. Mafanikio mengine yaliyopatikana ni kutekeleza jumla ya miradi 27,863 yenye thamani ya shilingi bilioni 291.7 kwa kaya 909,440 kwa mwaka 2025 ikilinganishwa na miradi 3185 yenye thamani ya shilingi bilioni 38.6 kwa kaya 197,110 katika mwaka 2020. Miradi iliyotekelezwa ni pamoja na ujenzi na ukarabati wa malambo, barabara za vijijini, mifereji ya umwagiliaji na makinga tuta, uanzishwaji wa vitalu vya miche na uhifadhi wa mazingira na misitu kupitia upandaji wa miti.
Tunashukuru sana serikali iliyotupatia hii miti. Tunaelewa baadaye itakuwa ni msaada, imetusaidia sana pakubwa. Baadaye tutafanikiwa kwa sababu wenzetu waliopanda saa hizi tunaona wanavuna, wanapata hela, na sisi ndio tuna imani baadaye tutapata hela kwa sababu hii miti tunaiona inaenda vizuri.
Sisi ni wanafunzi wa shule ya sekondari Mwanza Girls. Tunakushukuru Mama Samia kwa kutujengea shule nzuri. Tunakuahidi tutasoma kwa bidii. Asante sana Mama Samia, kazi iendelee.
Sote tunatambua kuwa elimu ni ufunguo wa maisha. Kupitia usemi huo, serikali imeendelea kuwekeza kwa dhati katika nyanja zote za elimu ili kuhakikisha jamii ya Watanzania inapata fursa ya kuelimika na kunufaika na elimu. Kutoka elimu ya awali hadi elimu ya juu, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeondoa ada, imejenga shule, imesambaza vitabu na kuongeza walimu. Serikali ya awamu ya sita imefanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, toleo la mwaka 2023 na mitaala ya elimu ngazi ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu ili kuimarisha utoaji wa elimu nchini. Sera na mitaala iliyoboreshwa inalenga kuwa na wahitimu wenye maarifa, maadili na ujuzi ili waweze kujiajiri na kukidhi mahitaji ya soko la ajira. Katika uimarishaji huo, mafanikio mbalimbali yamepatikana, ikiwemo kujenga shule 26 za kitaifa za sayansi za wasichana kwa kila mkoa na shule 7 za wavulana kila kanda. Vile vile, Serikali imeongeza vyumba vya madarasa katika shule za msingi na sekondari kutoka madarasa 191,708 mwaka 2020 hadi madarasa 254,393 mwaka 2025. Pia shule mpya za msingi zimefikia 17,986 mwaka 2025 ikilinganishwa na shule 16,406 zilizokuwepo mwaka 2020.
Ninamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuweka mahali hapa. Hatuna kingine cha kumlipa sisi, bali tunamshukuru kwa kutujengea hii shule ya Njombe Girls. Mungu naomba ukamjalie. Nikiomba na kushukuru na kuamini, amina.
Mafanikio mengine ni pamoja na kuendelea kutekeleza mpango wa elimu bila ada kuanzia elimu ya awali hadi kidato cha sita kwa kuongeza fedha za kugharimia mpango huo kutoka shilingi bilioni 249.66 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 484.27 mwaka 2025. Mpango huo umechangia kuongeza wanafunzi wanaonufaika kutoka milioni 14,940,925 mwaka 2020 hadi milioni 16,155,281 mwaka 2024. Ili kukuza ujuzi kwa vijana, serikali imeongeza vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi kutoka 662 mwaka 2020 hadi vyuo 860 mwaka 2024 na kuongeza vyuo vya elimu ya ufundi kutoka vyuo vya ufundi 441 mwaka 2020 hadi vyuo 512 mwaka 2025. Eneo jingine kubwa ni kuanza kutoa mikopo kwa wanafunzi wa ngazi ya stashahada wanaosoma fani za kipaumbele ikiwemo afya, sayansi na ufundi, ambapo shilingi bilioni 19.95 zimetolewa kwa wanafunzi 7,534 kwa mwaka 2024-25. Mwaka 2022 ulikuwa wa matumaini makubwa kwa vijana wa Kitanzania wanaotafuta elimu ya juu, hasa katika fani za sayansi. Serikali ya awamu ya sita haikusita kuchukua hatua madhubuti kwa ajili ya kuwekeza katika elimu. Bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu iliongezwa, ikiwa ni ishara ya dhamira ya dhati ya kuhakikisha kuwa hakuna mwanafunzi anaachwa nyuma kwa sababu ya kukosa uwezo wa kifedha. Ili kuongeza fursa za elimu ya juu kwa ajili ya kukuza ujuzi na stadi za maisha na kukuza uchumi na hali za maisha ya jamii, serikali ilitoa shilingi bilioni 2.6 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika chuo cha Mwalimu Julius Nyerere cha Kilimo na Teknolojia kilichopo wilayani Butiama mkoani Mara. Chuo hiki kinatarajiwa kudahili wanafunzi 1,000.
Ndugu zangu, maendeleo ni safari. Na hakika tangu mwaka 1961 tumepiga hatua kubwa sana. Licha ya panda shuka zetu kwenye sekta ya elimu, tumefanikiwa kupunguza idadi wasiojua kusoma na kuandika toka 70% miaka ya 60 hadi sasa idadi ya wanaojua kusoma na kuandika ni 83%.
Serikali pia ilizindua mpango mpya wenye mvuto wa kipekee, ufadhili wa Mama Samia, maarufu kama Samia Scholarship. Mpango huu maalum ulilenga kuongeza idadi ya wataalamu wa fani za sayansi nchini. Tangu kuanzishwa kwake, tayari wanafunzi 1343 walikuwa wamenufaika, wakipata ufadhili wenye thamani ya shilingi bilioni 18.7. Kwa wengi wao ilikuwa ni tiketi ya ndoto zao kutimia. Kutoka vijijini hadi vyuoni, ndoto zilianza kupata uhalisia. Sekta ya afya.
Katika kuijenga Tanzania yenye afya bora kwa wote, serikali ya awamu ya sita imeweka msingi thabiti wa kuimarisha sekta ya afya ili kuwahakikishia wananchi huduma bora za kisasa na zinazofikika kwa urahisi. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mageuzi makubwa yameendelea kushuhudiwa katika nyanja mbalimbali za huduma za afya. Dr. Samia alipoingia madarakani mwaka 2021, alitambua kuwa afya ya wananchi ni msingi wa maendeleo ya kweli. Kwa mtazamo huo, serikali yake imechukua hatua madhubuti na za kimkakati katika kuboresha miundombinu, kuongeza upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi, sambamba na kuimarisha huduma za ubingwa na ubingwa bobezi katika hospitali na vituo vya afya kote nchini. Mojawapo ya mafanikio makubwa ni ongezeko la idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Mwaka 2020, Tanzania ilikuwa na jumla ya vituo 8783. Idadi hiyo imeendelea kuongezeka hadi kufikia vituo 12,846 mwezi Aprili mwaka 2025, ambayo ni sawa na ongezeko la vituo 4,063 ndani ya kipindi cha miaka mitano. Ongezeko hili limeleta mabadiliko makubwa ya kiuhalisia kwa wananchi wa maeneo ya vijijini na mijini ambao awali walilazimika kusafiri umbali mrefu kufuata huduma za afya.
Rais Samia namshukuru kwanza moja, tunapata huduma hapa karibu, hatufiki Mwanza, tunakomezea hapa Nyamata tu, tunapata huduma nzuri, wagonjwa wanakuja serious, wanapona vizuri.
Serikali pia imefanikiwa kukamilisha ujenzi wa hospitali za rufaa za mikoa katika maeneo mbalimbali nchini. Mikoa iliyofaidika na hatua hii ni pamoja na Katavi, Njombe, Simiyu, Geita, Shinyanga, Mara na Lindi. Hospitali hizi zimejengwa kwa viwango vya kisasa na zimeanza kutoa huduma muhimu kwa wananchi, zikiwemo huduma za dharura, wagonjwa mahututi, mama na watoto, upasuaji, magonjwa ya ndani, wagonjwa huduma za nje na huduma za kusafisha figo, dialysis. Miaka mitano iliyopita, mama mjamzito aliyekuwa akihitaji upasuaji wa dharura alikuwa na safari ndefu kutoka kijijini hadi hospitali ya mkoa, pengine hata zaidi. Wazazi walihofia maisha ya watoto wao, si kwa sababu ya uzembe, bali kwa sababu ya ukosefu wa vifaa na huduma zinazostahili. Lakini leo hali imebadilika. Katika uongozi wa awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeandika historia mpya. Ujenzi wa majengo ya kisasa ya mama na mtoto umekamilika katika hospitali ya rufaa ya Kanda, Meta, Mbeya, pamoja na hospitali za rufaa za mikoa ya Sekou Toure, Mwanza, Geita, Simiyu, Mawenzi, Kilimanjaro, Njombe na Songwe. Mama sasa anajifungua kwa usalama. Mtoto anapokelewa kwenye mazingira salama. Idadi ya vituo vinavyotoa huduma za upasuaji wa dharura wa kumtoa mtoto tumboni imeongezeka kutoka 340 mwaka 2020 hadi 577 mwaka 2025. Vituo vyenye huduma za watoto wachanga wagonjwa vimeongezeka kutoka 80 hadi 362. Vifo vya mama wajawazito vimepungua kutoka 556 hadi 104 kwa kila vizazi hai 100,000. Ushindi mkubwa kwa uhai wa mwanamke wa Kitanzania.
Miaka 4 iliyopita, vifo vya kina mama wakati wa kujifungua vilikuwa vinafikia 556 kwa kina mama 100,000 wanaojifungua. Hiyo ni nusu kwa nusu, nusu wanakufa, nusu wanapona. Lakini kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye afya, uwekezaji kwenye kujenga majengo, uwekezaji kwenye kununua vifaa vya tiba, uwekezaji kwenye kusomesha madaktari na wafanyakazi wengine, Kuajiri wafanyakazi wa afya ya msingi, tumeweza kupunguza vifo vile vya kina mama na watoto. Kwa kina mama tumetoka 556 mpaka 104. Lakini lengo tuliloagizwa na malengo ya dunia, inapofika 2030 tuwe na vifo 70 tu. Sasa tuko 104. Kwa hakika ikifika 2030 tutafikia lengo au tutapita kidogo.
Ushindi mkubwa kwa uhai wa mwanamke wa Kitanzania. Vitanda vya wagonjwa vimeongezeka kutoka 104,687 mwaka 2021 hadi 153,683 Aprili 2025. Katika eneo la vifaa tiba, mageuzi yanaonekana. MRI zimeongezeka kutoka 7 hadi 13, CT scan kutoka 13 hadi 45, digital x-ray kutoka 147 hadi 491 na mitambo ya kuzalisha hewa ya oksijeni 25 zinazofanya kazi kikamilifu kote nchini. Upatikanaji wa dawa umeimarika kutoka asilimia 73 hadi asilimia 86.2 kwa bidhaa 382 muhimu za afya. Huduma za kibingwa na ubingwa bobezi ambazo zamani zilipatikana hospitali chache tu, sasa zinapatikana katika hospitali nyingi za rufaa. Wagonjwa 12,684 wamepata huduma za hali ya juu, ikiwemo upasuaji wa moyo bila kufungua kifua, upandikizaji wa figo na upasuaji wa ubongo kwa njia ya kisasa, kuwekewa puto tumboni, upasuaji wa uti wa mgongo, upandikizaji wa nyonga bandia. Tanzania sasa si tu inahudumia wananchi wake, bali imekuwa kituo cha tiba utalii, ikiwahudumia zaidi ya wagonjwa 12,180 kutoka nchi jirani kama vile Komoro, DRC, Malawi, Burundi, Zambia, Zimbabwe na Kenya. Ni hadithi ya matumaini ya mabadiliko na ya heshima kwa maisha ya Mtanzania. Serikali ya awamu ya sita imeandika historia kwa vitendo. Mama sasa anajifungua kwa usalama, mtoto analelewa kwa uangalizi wa kitaalamu na taifa linapona pamoja. Miaka michache iliyopita, kusaka maji vijijini kulilazimu mtu aamke alfajiri na mapema akiwa na ndoo mkononi na safari ndefu isiyo na uhakika wa kurudi na maji safi. Lakini sasa simulizi ya maji Tanzania imeandikwa upya chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali imefanikiwa kutekeleza miradi 2331 ya usambazaji wa maji mijini na vijijini. Mradi mmojawapo ni wa Same, Mwanga, Korogwe ambao kwa sasa unawanufaisha wananchi 456,930. Wilaya hizo zinapata huduma kupitia mradi mkubwa wa maji unaohudumia vijiji 43. Vile vile mradi wa Mugango, Kiabakari, Butiama umefungua fursa ya upatikanaji wa maji kwa wakazi wapatao 100,000. Mwanza nayo imenufaika kupitia ujenzi wa chujio la Butimba kwa gharama ya euro milioni 31 ukihudumia wakazi 450,000, bila kusahau mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria kwenda Tinde na Shelui ambao umetumia shilingi bilioni 24.75 na kunufaisha zaidi ya wananchi 86,000. Serikali pia imechimba visima 1749 na kujenga mabwawa 16 kote nchini, huku ikinunua mitambo 25 ya kuchimba visima, mitambo mitano ya ujenzi wa mabwawa na mitambo minne ya utafiti wa maji chini ya ardhi. Pamoja na jitihada hizo, Upo mradi wa maji miji 28 unaogharimu shilingi trilioni 1.6 ambao ujenzi wake bado unaendelea na utakapokamilika utahudumia zaidi ya watu milioni 5.9. Aidha, bwawa la Kidunda linalojengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 329 linatarajiwa kukamilika Juni 2026 na litakapokamilika litahudumia zaidi ya watu milioni 7 katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Programu ya malipo kwa matokeo imeongeza bajeti ya miradi ya maji na usafi wa mazingira vijijini kutoka dola milioni 350 mwaka 2020 hadi milioni 654 mwaka 2025 na hivyo kunufaisha vijiji 1347.
Niseme serikali itaendelea kujenga miradi ya maji katika kila eneo la nchi yetu ili kutimiza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kwamba ifikapo 2025 huduma ya maji safi na salama inafikia 85% vijijini na 95% mijini.
Simulizi hii ya mabadiliko halisi, kila tone la maji sasa linabeba matumaini, afya na maendeleo. Serikali imesimama imara kuhakikisha kuwa haki ya kupata maji safi si ndoto tena, bali ni uhalisia wa kila Mtanzania. Sekta ya kilimo. Chakula mezani huanzia shambani. Serikali imewekeza kwenye mbolea, teknolojia, skimu za umwagiliaji na soko la uhakika kwa wakulima. Kilimo kimegeuka kuwa biashara. Tunaona ushindi wa jembe la mkono kuhamia kwenye trekta. Hii ni Tanzania inayolima kwa maarifa. Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, serikali ya awamu ya sita imefanya mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo, sekta ambayo ni uti wa mgongo kwa uchumi wa Tanzania kwa kuchangia zaidi ya asilimia 26.2 ya pato la taifa na kuajiri zaidi ya asilimia 65 ya nguvu kazi. Kupitia ongezeko la bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka shilingi bilioni 294 mwaka 2021-22 hadi trilioni 1.24 mwaka 2024-25.
Ndugu zangu, nilielekeza pia mwaka jana kufanya majaribio ya kutoa ruzuku za pembejeo kwa wakulima. Mazao tuliyokuwa tukisema ni ya biashara na mazao ambayo tumesema haya tunalima ya chakula, sasa yote ni mazao ya biashara. Watanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za wapi? Za Ulaya. Parachichi zetu tutazikuta kule. Nyama ya Tanzania inatakiwa kote, Ghuba ya Uarabuni, lakini pia inatakiwa Ulaya. Kwa kila kitu kinachozalishwa sasa hivi Tanzania ni zao la biashara. Kwa hatuna budi kubadilisha mwelekeo wa sekta ya kilimo, na hiyo ndiyo maana ya ile ajenda 1030.
Uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kutoka tani milioni 17.1 mwaka 2021 hadi tani milioni 22.8 mwaka 2024, hivyo kuifanya nchi kufikia utoshelevu wa chakula kwa asilimia 128 ikilinganishwa na utoshelevu wa asilimia 125 mwaka 2021. Upatikanaji wa mbolea umeboreshwa kwa kuongeza kiasi kutoka tani 678,017 mwaka 2021 hadi tani 1,213,729 mwaka 2025, huku ruzuku ya shilingi bilioni 300 ikitolewa. Katika mwaka 2025, kiwanda cha mbolea cha Minjingu kilichopo mkoani Manyara kimefanya upanuzi kwa kuongeza mitambo ya uzalishaji wa mbolea za kupandia na kukuzia mazao ya mahindi, mpunga, kahawa, pamba, chai na tumbaku kutoka tani 59,000 hadi kufikia tani 400,000 kwa mwaka. Aidha, kiwanda cha mbolea cha Itracom kilichopo Dodoma chenye uwezo wa kuchanganya tani milioni 1 kwa mwaka kimeanzishwa. Vile vile, kampuni ya mbolea Tanzania TFC imepatiwa mtaji wa shilingi bilioni 116 kwa ajili ya ununuzi na usambazaji wa mbolea. Hatua hii imesaidia kupunguza changamoto ya upungufu wa mbolea nchini. Katika kuhakikisha upatikanaji wa sukari nchini, serikali imesimamia ujenzi na upanuzi wa viwanda vya sukari kama Bagamoyo, Mkulazi, Mtibwa na Kilombero, hivyo kuongeza uzalishaji wa sukari kutoka tani 311,358 mwaka 2020 hadi tani 392,724 mwaka 2024. Miundombinu ya uhifadhi wa chakula imeimarishwa kwa kujenga maghala 46 na vihenge 20 vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 219,921 za mazao. Aidha, mfumo wa usajili wa maghala na wanunuzi wa mazao umeanzishwa ili kuimarisha usalama wa chakula na lishe. Lengo la usajili huo ni kutambua idadi ya maghala ya sekta za umma na binafsi na kiasi cha mazao kinachoweza kuhifadhiwa. Katika kilimo cha umwagiliaji, miradi imeongezeka kutoka 13 mwaka 2020 hadi 780 mwaka 2025, na eneo la umwagiliaji limeongezeka hadi hekta 983,466.06. Serikali imenunua mitambo 30 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miradi ya umwagiliaji pamoja na mitambo 17 ya uchimbaji visima. Katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita, ushirika pia umeimarishwa kwa kuanzisha Benki ya Taifa ya Ushirika kwa mtaji wa shilingi bilioni 58. Kuanzishwa kwa benki hiyo kutawezesha vyama vya ushirika kufanya biashara, kupata mikopo yenye riba nafuu, kujiendesha kibiashara na kuwalinda wanaushirika wakiwemo wakulima kutokana na taasisi za fedha zinazotoa mikopo yenye riba kubwa. Kuongezeka kwa mauzo ya mazao kutoka tani 591,268 zenye thamani ya shilingi trilioni 1.1 mwaka 2021 hadi tani milioni 2.22 zenye thamani ya shilingi trilioni 4.2 mwaka 2025 kupitia mifumo rasmi ya ushirika. Aidha, mfumo wa Muvu umeanzishwa na hadi sasa vyama 6634 vimesajiliwa. Mnamo Machi 20, 2023, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua programu ya Building Better Tomorrow kwa lengo la kuinua vijana na wanawake katika kilimo. Kupitia Building Better Tomorrow, mashamba ya ekari 340,244.98 yametengwa. Mafunzo yametolewa kwa washiriki 686. Vituo 16 vya Building Better Tomorrow vimeanzishwa. Programu hii imezalisha ajira 120,111 kati ya mwaka 2023 hadi 2025. Mikopo kwa wakulima imeongezwa kupitia benki ya TADB kutoka shilingi bilioni 63 hadi bilioni 418.3 na idadi ya walionufaika kuongezeka kutoka 8327 hadi 28,788. Aidha, mfuko wa pembejeo za kilimo umetoa mikopo ya shilingi bilioni 5.49 kwa vijana na wanawake kwa riba nafuu ya asilimia 4.5.
Kwa ujumla, mageuzi haya katika sekta ya kilimo yameimarisha usalama wa chakula, kuongeza ajira, kukuza uchumi wa viwanda na kuboresha maisha ya Watanzania. Sekta ya mifugo na uvuvi ni mojawapo ya nguzo muhimu za uchumi na maendeleo ya kijamii nchini Tanzania. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeamua kuzivusha sekta hizi kutoka kwenye mfumo wa kizamani hadi kwenye mfumo wa kisasa unaochochea uchumi, ajira na usalama wa chakula. Kwa upande wa mifugo, mageuzi yameonekana wazi. Uzalishaji wa vyakula vya mifugo vilivyosindikwa umeongezeka kutoka tani milioni 1.38 mwaka 2020 hadi tani milioni 2.6 mwaka 2025. Hii ni ishara ya kuimarika kwa lishe ya mifugo, hivyo kuongeza tija kwa wafugaji. Katika kudhibiti migogoro ya ardhi, maeneo ya malisho yameongezeka kutoka hekta milioni 2.78 hadi hekta milioni 3.48. Hatua hii imesaidia kupunguza migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, huku biashara ya nyama nje ya nchi ikipaa kutoka tani 1774 zenye thamani ya dola milioni 4.2 mwaka 2020 hadi tani 9863.41 zenye thamani ya dola milioni 44 mwaka 2025, ishara ya ushindani wa bidhaa zetu katika masoko ya kimataifa. Na kwenye uvuvi pia, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hakuwaacha nyuma wavuvi wa Kitanzania kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuwezesha ongezeko la utoaji wa mikopo kwa wavuvi na vikundi vya wavuvi wadogo wadogo kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Kupitia TADB, mikopo kwa wavuvi imeongezeka kutoka shilingi bilioni 11.29 mwaka 2022 hadi bilioni 397.8 mwaka 2025, na hivyo kuinua vikundi 502 vya wavuvi kwa kuwapatia vizimba, mabwawa ya kisasa na boti mpya za kisasa.
Katika boti twashukuru sana kwa sababu kwanza mwanzo tulikuwa tukitumia boti ndogo kwa ajili ya uvuvi, kinabeba watu wawili watatu basi, lakini baada ya kupata hivi sasa kiukweli kwanza zimefungua ajira. Niseme nashukuru sana kwa nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais.
Uzalishaji wa samaki umeongezeka kutoka tani 477,018 mwaka 2021 hadi tani 543,598 mwaka 2025, huku bidhaa za uvuvi zinazouzwa nje zikifikia zaidi ya tani milioni 2.4 zenye thamani ya shilingi trilioni 3.05. Biashara ya ndani na nje ya nchi pia imeimarika kutoka tani 42,302 zenye thamani ya shilingi bilioni 412.12 mwaka 2021 hadi tani 59,746 zenye thamani ya shilingi bilioni 675.32 mwaka 2024. Mojawapo ya alama ya mageuzi haya makubwa ni ujenzi wa bandari ya uvuvi ya Kilwa Masoko yenye thamani ya shilingi bilioni 279.5 ambayo hadi Aprili 2025 imefikia asilimia 81.9. Aidha, boti 160 za kisasa zimesambazwa kwenye maeneo ya pwani na maziwa makuu zikizalisha ajira 3163 kwa wavuvi na wakuzaji wa viumbe maji. Ni dhahiri kuwa chini ya serikali ya awamu ya sita, mifugo na uvuvi si tu vimepewa thamani mpya, bali pia vimepewa kipaumbele kwenye ukuaji wa uchumi, ajira na maendeleo endelevu ya taifa letu.
Nchini Tanzania, utajiri wa chini ya ardhi unang'ara mithili ya nyota angavu. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeinua hadhi ya sekta ya madini kuwa dira ya matumaini kwa uchumi wa Tanzania. Kwa kutambua sekta ya madini kama chanzo kikuu cha mapato na ajira, serikali ya Chama cha Mapinduzi imebuni na kutekeleza sera, mikakati na mipango madhubuti ya kuleta mageuzi ya kweli. Na matunda ya juhudi hizo yanaonekana wazi. Mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 6.8 mwaka 2020 hadi asilimia 10.1 mwaka 2025, kielelezo cha ukuaji wa kasi unaochochea maendeleo ya nchi. Mapato ya serikali kutoka kwenye maduhuli ya madini yamepanda kutoka shilingi bilioni 624.61 mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 788.82 mwaka 2025. Wakati huo huo, mauzo ya madini nje ya nchi yamekuwa kutoka dola za Kimarekani bilioni 3.1 mwaka 2021 hadi bilioni 3.55 mwaka 2023, yakiliingizia taifa fedha za kigeni zinazohitajika katika kukuza uchumi wa ndani. Masoko na vituo vya ununuzi wa madini vimeimarishwa. Masoko yameongezeka kutoka 41 mwaka 2021 hadi 43 mwaka 2025 na vituo vya ununuzi kutoka 61 hadi 109, hatua iliyosogeza huduma karibu na wachimbaji na kuongeza uwazi katika biashara ya madini. Kwa kuwakumbatia wachimbaji wadogo, serikali imenunua mitambo 15 ya kisasa ya uchorongaji na kuisambaza katika maeneo mbalimbali ikiwemo Tambi Mpwapwa, Nyawa Bariadi, Matondo Makongolosi na Matundasi Chunya, Lwamgasa Nyaruyeye, Nyamalimbe na Nyakagwe Geita, Mavota Biharamulo, Endabash Karatu, Mwakitolio Shinyanga na Mbangala Songwe. Mitambo hii imekuwa msaada mkubwa katika kupata taarifa za kijiolojia, hivyo kuongeza ufanisi katika uchimbaji salama na wenye tija. Katika kipindi cha mwaka 2021-22 hadi Mei 2025, serikali imetoa jumla ya leseni 34,348 ikijumuisha leseni za uchimbaji mkubwa, uchimbaji wa kati, uchimbaji mdogo, biashara ya madini pamoja na uchenjuaji wa madini. Utoaji wa leseni hizo umewezesha kampuni husika kuwekeza, hivyo kusisimua maendeleo katika mikoa yao na taifa kwa ujumla. Sekta ya madini imebadilika kutoka kuwa kivuli hadi kuwa mwanga unaoangaza njia ya maendeleo. Na serikali ya awamu ya sita imeiweka sekta hii kuwa silaha ya kiuchumi inayochochea ndoto ya Tanzania mpya, Tanzania yenye uchumi imara, Tanzania ya watu wenye kipato na taifa lenye hadhi kimataifa. Katika harakati za kuijenga Tanzania ya viwanda, serikali ya awamu ya sita imejikita katika kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji na wafanya biashara kwa kuboresha mifumo ya usimamizi na utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya kisekta. Malengo ni makubwa, lakini hatua zilizopigwa ni za kupongezwa, kuijenga nchi kuwa na uchumi shindani na wenye msingi wa viwanda. Tangu mwaka 2020 hadi 2025, jumla ya viwanda 47,063 vimeanzishwa nchini. Kati ya hivyo viwanda vikubwa ni 428, vya kati ni 1393, vidogo ni 11,847 na vidogo sana ni 33,395.
Kila kiwanda kimekuwa nguzo ya ajira, uzalishaji na matumaini mapya kwa wananchi. Mifano halisi ni pamoja na kiwanda cha Wildflower Grains and Oil Mills Limited, kiwanda cha chokaa cha saruji cha Maweni mkoani Tanga, pamoja na viwanda vya sukari vya Kilombero, Bagamoyo, Mkulazi na Kagera. Pia serikali imeendelea na uwekezaji wa kiwanda cha ngozi Kilimanjaro Leather International Company Limited kilichopo mkoani Kilimanjaro. Kiwanda hiki kinamilikiwa na mfuko wa hifadhi za jamii kwa watumishi wa umma PSSSF kwa asilimia 86 na jeshi la magereza kwa asilimia 14, na uwekezaji wake ni wa shilingi bilioni 152.96. Serikali imeendelea kuhamasisha uwekezaji kwa kuhimiza ujenzi wa viwanda vya kusindika matunda na kuongeza thamani katika maeneo mbalimbali nchini. Miongoni mwa viwanda hivyo ni kiwanda kinachosindika parachichi kilichopo mkoani Njombe kwa kutengeneza mafuta na bidhaa nyingine zinazotokana na parachichi. Kiwanda hicho kimewekeza mtaji wa shilingi bilioni 20 na kina uwezo wa kuchakata tani 1200 za parachichi kwa siku. Aidha, kiwanda cha kusindika matunda na mboga mboga cha Mbeya Food Park kilichopo uwanja wa ndege wa zamani wa Mbeya, kata ya Iyela, kimegharimu shilingi bilioni 1.71 chini ya programu ya AgriConnect tangu kuzinduliwa kwake Agosti mwaka 2023. Jumla ya tani 14,920.71 za mazao ya bustani zimeweza kuchakatwa na kuongezwa thamani kupitia kiwanda hiki. Vile vile, kiwanda cha chaki cha Maswa ambacho uwekezaji wake umegharimu shilingi bilioni 10.32 kilianza uzalishaji mnamo Agosti mwaka 2024. Uzalishaji kwa sasa ni katoni 144,000. Kwa macho ya kipekee, serikali ya awamu ya sita haioni tu viwanda kama majengo yenye mashine, bali kama injini za matumaini, ustawi na heshima kiuchumi kwa kila Mtanzania. Ni safari ya mabadiliko yenye uhalisia inayojengwa kwa ubunifu, bidii na dira ya maendeleo endelevu. Sekta ya mali asili na utalii. Katika ardhi yenye mandhari ya kupendeza, misitu yenye asili na urithi wa utamaduni usio na mfano, serikali ya awamu ya sita imeandika sura mpya ya mafanikio katika sekta ya mali asili na utalii. Kupitia usimamizi thabiti na ubunifu mkubwa, vivutio vya Tanzania vimewekwa katika ramani ya dunia, si tu kama maeneo ya kutembelea, bali kama hazina ya kipekee ya Afrika. Kuanzia mwaka 2021 hadi 2024, idadi ya watalii imeongezeka kwa kasi isiyo na kifani kutoka watalii milioni 1.7 hadi milioni 5.3. Kati yao, watalii wa kimataifa waliongezeka kutoka 922,692 hadi milioni 2.14, huku watalii wa ndani wakiongezeka kutoka 788,933 hadi milioni 3.21. Idadi hii si tu kwamba imeongeza mapato na ajira kwa wananchi, bali pia imechochea uboreshaji wa miundombinu katika maeneo ya utalii na huduma kwa wageni. Matunda haya yanaonekana pia kwenye ongezeko la mapato kutoka utalii. Mapato kwa watalii wa kimataifa yamepaa kutoka dola za Marekani milioni 700 mwaka 2020 hadi kufikia dola bilioni 3.9 mwaka 2024. Kwa upande wa utalii wa ndani, mapato yameongezeka kutoka shilingi bilioni 46.3 hadi shilingi bilioni 209.8. Tanzania sasa inashikilia nafasi ya 9 duniani na ya 3 Afrika kwa ongezeko la mapato yatokanayo na sekta hii.
Mafanikio haya hayajapita kimya kimya. Dunia imeangalia na dunia imetambua. Tanzania imeshinda tunzo lukuki za kimataifa. Africa's Leading Destination 2024, World's Leading Safari Destination na Hifadhi ya Taifa Serengeti ikiwa hifadhi bora duniani kwa miaka 5 mfululizo. Mlima Kilimanjaro, kilele cha fahari ya Afrika, umetajwa kuwa kivutio bora cha utalii barani Afrika. Ni mafanikio haya ambayo yamesimuliwa na kufahamika zaidi kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour na Amazing Tanzania, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi walishiriki kama wahusika wakuu. Haikuwa tu filamu, bali daraja la kuvusha fursa, kuinua mitaji na kuamsha ari ya Watanzania katika kuchangamkia sekta ya utalii. Leo Tanzania haizungumzwi tu, inang'ara. Dunia inaelekeza macho yake hapa ambako uzuri wa asili unakutana na dira ya uongozi wenye maono. Wageni wamekuja, mitaji imemwagika na ajira zimezaliwa. Sekta ya ardhi. Katika zama za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ardhi ambayo ni urithi wa kila Mtanzania imepewa uzito wa kipekee kama msingi wa maendeleo ya kiuchumi, kijamii na hata kisiasa. Mageuzi makubwa yamefanyika, sio kwa kauli tu, bali kwa matendo yanayoonekana na kugusa maisha ya watu moja kwa moja. Zaidi ya viwanja 1,427,500 na mashamba 11,699 vimepimwa. Mipaka ya vijiji 974 imethibitishwa, hati miliki 356,642 zimesajiliwa, huku nyaraka za kisheria zilizoandaliwa zikiwa 444,447. Hati za kimila zipatazo 318,868 zimeandaliwa na kusajiliwa katika vijiji 236 vya wilaya 6 za Songwe, Chamwino, Mufindi, Mbinga, Maswa na Tanganyika, ikiimaanisha wananchi sasa wanamiliki ardhi yao kihalali kwa usalama na uhalisia. Mageuzi ya kidijitali yamekuja kwa kishindo na sasa mfumo wa e-ardhi unatumika katika halmashauri 46 za mikoa 11, ambapo kumbukumbu za wamiliki 957,407 zimehuishwa kutoka mfumo wa analojia kwenda kidijitali. Mikoa hiyo ni Arusha halmashauri 7, Dodoma halmashauri 8, Mbeya halmashauri 7, Shinyanga halmashauri 2, Mtwara halmashauri 1, Pwani halmashauri 1, Tanga halmashauri 11, Mwanza halmashauri 6, Ruvuma halmashauri 1, Kigoma halmashauri 1 na Tabora halmashauri 1. Huu ni ushahidi kuwa Tanzania inaelekea kwenye usimamizi wa ardhi wa kisasa unaoendana na mahitaji ya kizazi cha sasa. Na kilele cha yote ni kukamilika kwa Sera ya Taifa ya Ardhi ya mwaka 1995 toleo la mwaka 2023, ambayo imelenga kuhakikisha kunakuwa na mfumo madhubuti wa umiliki wa ardhi, usawa katika upatikanaji ardhi, usimamizi na matumizi ya ardhi kwa maendeleo endelevu. Kwa hakika, chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ardhi haijawa tu ardhi, bali imekuwa tumaini, imekuwa fursa, imekuwa msingi wa kizazi cha maendeleo.
Sekta ya ujenzi. Tanzania ya sasa si ile ya jana, bali ni sura mpya inayoandikwa kila siku kwa jasho la juhudi na kalamu ya maendeleo. Miji inaunganishwa, vijiji vinafunguka na barabara zinachora ramani ya matumaini. Chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, sekta ya ujenzi imekuwa chachu inayoliamsha taifa kuelekea uchumi wa kati kwa vitendo. Mtandao wa barabara za lami umeongezeka kutoka kilomita 38,086.95 hadi kilomita 40,902.43, huku barabara za changarawe zikifikia kilomita 44,372.21 mwaka 2025 kutoka kilomita 24,493 mwaka 2020. Ujenzi wa madaraja makubwa kama Gerezani Dar es Salaam, Tanzanite Dar es Salaam, Wami Pwani na mengineyo umekamilika. Aidha, daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi limekamilika. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa. Madaraja yaliyokamilika yamerahisisha utekelezaji wa shughuli za kiuchumi na ufikiwaji wa huduma za kijamii kwa haraka kwa kupunguza foleni na muda wa usafiri.
Kwanza kabisa shukrani za dhati ziendee serikali yetu iliyoko madarakani ikiwa chini ya uangalizi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kupambana na kufikia hatua hii ya daraja hili kukamilika kwa asilimia zaidi ya 99. Hivyo daraja hili limekuwa ni mradi ambao umerahisisha shughuli nyingi na usafirishaji katika eneo hili. Maana yake hapa itakuwa ni chapo tu, ndani ya dakika 3-5 mtu anakuwa ameshavuka kwenda ng'ambo, kufika katika mahala anapotakiwa kufika, kisha na kurudi haraka kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine.
Katika kulipa hadhi jiji la Mbeya, serikali imeendelea na upanuzi wa barabara kuu ya Tanzam sehemu ya Uyole, Ifisi, Songwe Airport yenye urefu wa kilomita 36 kutoka njia mbili kuwa njia nne, ambapo ujenzi umefikia asilimia 23.5. Tukirudi katika jiji la Dar es Salaam, kazi inaendelea ambapo awamu ya pili ya kilomita 20.3 za mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka BRT kutoka Mbagala, mzunguko wa bandari Bendera Tatu, Bendera Tatu Kariakoo, Sokoine Zanaki, barabara ya Kawawa, barabara ya Morogoro Magomeni imekamilika. Vile vile utekelezaji wa awamu ya tatu yenye kilomita 23.3 kutoka katikati ya jiji hadi Gongo la Mboto umefikia asilimia 80 na awamu ya nne yenye kilomita 30.1 kutoka katikati ya jiji hadi Tegeta umefikia asilimia 22. Ujenzi wa barabara hizo utapunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Dodoma, moyo wa taifa, sasa inaota mbawa kupitia ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami ya mzunguko wa nje Outer Ring Road katika jiji la Dodoma. Ujenzi wa sehemu ya kwanza ya Nala, Veyula, Mtumba, Ihumwa, Bandari Kavu kilomita 52.3 umefikia asilimia 86 na sehemu ya pili ya Ihumwa, Bandari Kavu, Matumbulu, Nala kilomita 62 imefikia asilimia 82. Kukamilika kwa mradi huu kutapunguza msongamano wa magari katikati ya jiji la Dodoma. Kuendelea na ujenzi wa kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Msalato Dodoma, ambapo utekelezaji wake umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inayohusisha ujenzi wa barabara ya kuruka na kutua ndege runway, barabara za maungio taxiways, maegesho ya ndege aprons, uzio wa usalama, barabara ya kuingia na kutoka kiwanjani, maegesho ya magari na usimikaji wa taa za kuongeza ndege, ambapo utekelezaji umefikia asilimia 87.
Aidha, kukamilika kwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Iringa uliohusisha ukarabati na uboreshaji wa barabara ya kuruka na kutua ndege runway, ujenzi wa maegesho ya ndege apron, barabara za viungo taxiway. Hii si miundombinu tu, bali ni damu mpya inayosukuma uchumi wa taifa. Ni daraja la ajira, ni njia ya mafanikio, ni Tanzania inayojengwa si kwa ndoto, bali kwa vitendo. Kwa hakika, ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 imetekelezwa kwa ufanisi wa hali ya juu na Tanzania mpya inaonekana kwa macho. Safari ya Tanzania kuelekea maendeleo inaandikwa kwa kasi ya treni ya umeme na mirindimo ya ndege mpya angani. Chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, sekta ya uchukuzi imegeuka kuwa daraja la haraka kwa wananchi kati ya fursa na mafanikio. Katika anga, ndege 7 mpya zimejiunga na familia ya ATCL, 6 za abiria na 1 ya mizigo kwa gharama ya shilingi trilioni 1.49. Leo hii shirika hili lina ndege 16 ambazo hadi sasa zimehudumia abiria milioni 4.29 kutoka 822,232 waliokuwepo mwaka 2021 na mizigo kutoka tani 2567 mwaka 2021 hadi tani 20,098 mnamo Aprili 2025. Mapato nayo yamepaa kutoka shilingi bilioni 254 mwaka 2021 hadi shilingi trilioni 1.7 Aprili 2025, huku ajira zikiongezeka kutoka 595 hadi 858. Kwa njia ya reli SGR kutoka Dar es Salaam hadi Makutopora kilomita 722 imekamilika. Na safari rasmi za abiria kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma zilianza Juni 2024. Kwa muda mfupi tu hadi Machi 2025, zaidi ya abiria milioni 2 wamesafiri kwa treni hii ya kisasa na kuingiza shilingi bilioni 60.88. Safari ya Dar es Salaam hadi Dodoma sasa ni saa 3 tu. Miaka mingi iliyopita hii ilikuwa ndoto. Maboresho haya si ya kwenye makaratasi pekee. Ujenzi wa vipande vingine vya SGR unaendelea. Mwanza Isaka asilimia 63.16, Makutopora Tabora asilimia 14.53, Tabora Isaka asilimia 6.65 na Tabora Kigoma asilimia 7.81. Pia mkataba wa kipande cha kimataifa cha Uvinza Malagarasi Musongati kilomita 282 umesainiwa kati ya Tanzania na Burundi, ishara ya ushirikiano wa kimaendeleo katika ukanda huu wa Afrika. Na matokeo yake, ajira 9376 zimezalishwa, kampuni 792 zimepata mikataba na uchumi unachanua kwa huduma mbalimbali. Hii ndiyo Tanzania mpya inayosafiri kwa kasi ya matumaini. Tanzania ya kisasa inayounganishwa kwa njia ya anga na reli. Katika bandari ya Dar es Salaam, maboresho makubwa yamefanyika. Gati nambari 1 hadi 7 zimeboreshwa. Kina cha maji kimeongezwa kutoka mita 11 hadi 14.5 na gati la roro maalum kwa meli za magari limejengwa. Sasa meli kubwa zinatua kwa urahisi, mizigo inahudumiwa kwa haraka na gharama za usafirishaji zimepungua. Biashara inapaa kwa kasi isiyo na mfano. Bandari ya Tanga ambayo zamani ilikuwa ya kando, sasa imepewa pumzi mpya. Gati mbili zenye urefu wa mita 300 zimekarabatiwa.
Kina kimeongezwa hadi mita 13 na lango la kuingilia meli limepanuliwa hadi mita 73. Eneo la kugeuza meli lina kipenyo cha mita 800. Uwezo wa kuhudumia mizigo umeongezeka kutoka tani 500,000 hadi 1,290,000, ishara ya mabadiliko makubwa. Bandari ya Mtwara nayo haikubaki nyuma. Gati jipya, barabara ya kuunganisha na uzio wa kisasa vimejengwa kuimarisha nafasi yake kama kitovu cha kibiashara kusini mwa nchi. Ili kuhakikisha ufanisi zaidi, serikali imejenga bandari kavu ya Kwala, barabara ya zege kilomita 15.5, uzio wa kilomita 9, reli ya MGR kilomita 1.3 na yadi ya hekta 5 ya kuhifadhi shehena sasa vinahudumia makasha kutoka Dar es Salaam kwa njia ya reli na barabara, hivyo kupunguza msongamano bandarini. Katika maziwa makuu, Tanzania inajiimarisha pia. Ujenzi wa meli ya MV Mwanza uliogharimu shilingi bilioni 109 uko katika hatua za mwisho, asilimia 98. Meli hii itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, mizigo tani 400, magari 20 na malori matatu. Katika ziwa Tanganyika, ukarabati wa meli ya mafuta MT Sangara uliogharimu dola za Marekani milioni 3.6 umefikia asilimia 98 na itakapokamilika itawezesha kubeba kiasi cha lita 410,000 za mafuta kwenda nchi jirani ya DRC na Burundi. Aidha, ukarabati wa MV Liemba ambao utagharimu dola za Marekani milioni 13.19 umefikia asilimia 15. Mradi huu utakapokamilika utawezesha kubeba abiria 600 na tani 200 za mizigo. Ziwa Victoria nalo halijasahaulika. Bandari ya Kemondo imekamilika. Bandari ya Bukoba imefikia asilimia 94 na Mwanza North asilimia 58, huku kila uboreshaji ukiongeza kasi ya biashara na mawasiliano. Tanzania haipo tu kwenye ramani ya kijiografia, bali sasa inaongoza kwa vitendo. Kwa miradi hii, nchi inajiweka katika nafasi ya kuwa kitovu cha biashara Afrika Mashariki na Kati. Chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bandari ya Dar es Salaam imeongeza ufanisi na kuwa kiungo muhimu katika maendeleo ya uchumi wa taifa. Kwa mwelekeo wa kimkakati na mabadiliko makubwa yaliyofanywa, bandari hii imeimarika na kuwa lango kuu la biashara si tu kwa Tanzania bali pia kwa nchi jirani, ikionyesha mafanikio makubwa katika ufanisi na makusanyo ya mapato. Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2020-21 hadi 2023-24, shehena za mizigo zilizohudumiwa bandarini zimeongezeka kwa kasi kutoka tani milioni 17.78 hadi tani milioni 27.55. Aidha, katika kipindi kifupi cha miezi 6 kati ya Novemba 2024 na Aprili 2025, tani milioni 15.88 za shehena zimeshahudumiwa, jambo linaloashiria ukuaji thabiti unaoendelea. Zaidi ya hayo, shehena za makasha zimeongezeka kwa kiasi kikubwa kutoka makasha 743,142 mwaka 2020 hadi kufikia milioni 150,486 mwaka 2023, huku makasha 582,701 yakiwa yamehudumiwa katika miezi 6 ya mwisho ya 2024 hadi 2025, ongezeko ambalo ni asilimia 61.7 ukilinganisha na kipindi kama hicho miaka 4 iliyopita. Mwaka 2023 Serikali ilisaini mkataba muhimu wa uwekezaji na kampuni ya DP World na Falme za Dubai, hatua iliyolenga kuboresha ufanisi wa bandari na kuongeza makusanyo ya mapato ya huduma za bandari kupitia ushirikiano wa sekta binafsi na umma. Matokeo ya mkataba huu yameonyesha mafanikio makubwa, ambapo shehena zilizohudumiwa ni tani milioni 16.87 kati ya Mei 2024 na Machi 2025, ikilinganishwa na tani milioni 14.82 katika kipindi kama hicho mwaka uliopita, sawa na ongezeko la asilimia 14. Idadi ya makasha yaliyohudumiwa na DP World pia imeongezeka kutoka 159,807 hadi 215,286 katika kipindi cha mwaka mmoja. Pia wastani wa muda wa kusubiri kwa meli nangani umeshuka kutoka siku 46 hadi siku 7, huku meli za makasha zikifanikiwa kufunga moja kwa moja gatini bila kuchelewa, jambo lililoongeza kasi ya huduma. Serikali pia imeongeza makusanyo kwa kiasi kikubwa, ikikusanya zaidi ya shilingi bilioni 89.16 kutokana na tozo za pango na mrahaba na shilingi bilioni 204.96 kutoka tozo za matumizi ya miundombinu. Mapato ya kodi nayo yameongezeka kwa asilimia 18 kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 hadi kufikia shilingi trilioni 1 kwa mwezi. Zaidi ya hayo, gharama ya uendeshaji wa bandari zimepungua kwa asilimia 37 kutoka shilingi bilioni 262.15 hadi shilingi bilioni 166.32 kwa mwezi, jambo linalosaidia kupunguza gharama za biashara na kuongeza ushindani wa bandari. Kwa ujumla, bandari ya Dar es Salaam imekuwa mfano wa kuigwa na mafanikio makubwa chini ya uongozi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikijenga msingi imara wa uchumi thabiti unaochochea ukuaji wa viwanda, biashara na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Sekta ya mawasiliano. Serikali imeendelea kusukuma mbele mageuzi makubwa katika sekta ya mawasiliano ya teknolojia, ikilenga kuleta mabadiliko ya kidijitali yanayogusa maisha ya kila Mtanzania. Kwa kutambua umuhimu wa mawasiliano ya kasi katika kukuza biashara na kuboresha mawasiliano ya mtu mmoja mmoja, serikali imewekeza kwa nguvu katika ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano na minara yake, hatua ambayo imeleta mapinduzi katika upatikanaji wa huduma za mtandao. Pia kuanzishwa kwa kiwanda cha kutengeneza nyaya za mkongo wa mawasiliano kilichopo Mkuranga, mkoa wa Pwani, ni hatua ya kihistoria inayowawezesha Watanzania kupata huduma za kiteknolojia kwa bei nafuu na kuimarisha viwanda vya ndani. Katika kuongeza miundombinu ya mawasiliano, minara ya mawasiliano imeongezeka kutoka 754 mwaka 2020 hadi zaidi ya 9200 mwaka 2025, hatua ambayo imeleta mwanga katika maeneo yaliyokuwa na mawasiliano hafifu. Kwa upande wa watumiaji, usajili wa laini za simu umeongezeka kwa kasi kutoka milioni 51.22 hadi milioni 90.37, ikionyesha ongezeko kubwa la watumiaji wa simu na mtandao wa internet. Hii imeleta mapinduzi makubwa katika urahisi wa mawasiliano na kuendeleza uchumi wa kidijitali nchini. Kwa ujumla, juhudi hizi za serikali chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zimeweka misingi imara ya Tanzania ya kidijitali, ikileta mabadiliko ya kiteknolojia yanayochochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa kasi isiyokoma.
Sekta ya nishati. Serikali imechukua hatua mbalimbali kuhakikisha nchi inazalisha nishati ya kutosha ili kukidhi mahitaji ya ndani na kuuza ziada nje kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji. Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa sekta ya nishati inaendelea kuimarika na kuhakikisha inachangia nchi kuingia kwenye uchumi wa kati, kipato cha kati. Katika kutekeleza hayo, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuongezeka kwa kiwango cha umeme uliounganishwa katika mfumo wa gridi ya taifa kutoka megawatt 1602.32 mwaka 2020 hadi megawatt 4031.71 mwaka 2025. Kukamilisha ujenzi wa miradi ya kuzalisha umeme ukiwemo wa Julius Nyerere megawatt 2115, mradi wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi megawatts 185 kwa kutumia gesi asilia na mradi wa Rusumo ambao umetekelezwa katika mto Kagera kwa ushirikiano wa nchi tatu za Tanzania, Burundi na Rwanda kwa mgawanyo sawa wa umeme megawatt 26.67. Ukamilishaji wa miradi hiyo umeiwezesha nchi kuondokana na tatizo la upungufu wa umeme na kuchochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi na kijamii, kukua kwa pato la taifa na kuimarisha mazingira ya uwekezaji na kufanya biashara nchini. Tanzania imeendelea kuangazwa kupitia mradi wa usambazaji umeme vijijini, ambapo mpaka sasa vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara na vitongoji 33,657 kati ya 64,359 sawa na asilimia 52.3 vimeunganishwa na umeme. Katika kuongeza wigo wa vyanzo vya uzalishaji wa umeme, serikali inaendelea na ujenzi wa mradi wa umeme wa jua wa megawati 50 katika wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, ambao umefikia asilimia 48.6. Kukamilika kwa mradi huo kutaongeza vyanzo vya kuzalisha umeme nchini na uwezo wa mitambo ya kuzalisha umeme kwa kutumia nishati jadidifu, nishati safi, kufikia zaidi ya asilimia 70 na hivyo kuimarisha jitihada na mchango wa Tanzania wa kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa kwa kupunguza matumizi ya vyanzo vya kuzalisha nishati visivyo safi na rafiki kwa mazingira. Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha uongozi wa kipekee katika kusukuma ajenda ya kitaifa ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, akifanya Tanzania kuwa mfano wa kuigwa Afrika na hata duniani. Chini ya uongozi wake, nchi imechukua hatua madhubuti kuhakikisha mabadiliko ya kiikolojia yanaungwa mkono kwa kupunguza utegemezi wa nishati zisizo safi zinazoharibu mazingira na afya ya wananchi. Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesisitiza matumizi ya nishati safi kama msingi wa maendeleo endelevu, akihimiza mpango wa taifa wa kuleta nishati safi kwa zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania ifikapo mwaka 2034. Katika safari ya kuijenga Tanzania ya viwanda na kukuza uchumi wa kikanda, mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki lenye urefu wa kilomita 1443 kutoka Hoima, Uganda mpaka Tanga, Tanzania umekuwa ni alama ya ushirikiano wa kimataifa. Utekelezaji wa mradi huo umefikia asilimia 55 na tayari serikali imeshachangia mtaji wa dola za Marekani milioni 376 sawa na asilimia 15 ya hisa. Kupitia mradi huo, jumla ya ajira 6763 zimezalishwa. Manufaa ambayo nchi yetu inapata kutokana na mradi huo ni pamoja na kutengeneza nafasi za ajira kwa Watanzania, Kuongeza mapato ya taifa, kuhamisha na kuhuisha matumizi ya teknolojia nchini na uboreshaji wa ukanda kati ya Uganda na Tanzania. Kwa ujumla, jitihada hizi za serikali chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zinaimarisha sekta ya nishati, kuleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi na kijamii na kuweka msingi imara wa Tanzania kuwa ni nchi ya uchumi wa kati yenye nishati endelevu na rafiki kwa mazingira. Mapambano dhidi ya rushwa. Serikali imeendelea kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa, ikilenga kuhakikisha usawa katika utoaji na upokeaji wa huduma pamoja na kuwezesha utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa ufanisi zaidi. Katika juhudi hizi, Tanzania imepata mafanikio makubwa ambapo imepanda kwa nafasi 5 na kushika nafasi ya 82 kati ya nchi 180 duniani zilizofanyiwa utafiti wa rushwa, ikipata alama 41 ikilinganishwa na alama 40 za mwaka 2023 wakati ilikuwa nafasi ya 175. Hali hii ni ishara tosha ya maendeleo ya dhati katika vita dhidi ya rushwa. Ulinzi na usalama. Katika ardhi ya Tanzania, amani ni zaidi ya tunu, ni urithi wa vizazi na dira ya maendeleo. Serikali imeendelea kuilinda misingi hiyo kwa juhudi thabiti katika kuimarisha ulinzi na usalama, kuhakikisha kila Mtanzania anaishi kwa matumaini na uhakika wa kesho iliyo salama. Hali ya usalama imesalia imara, na kwa hilo Tanzania imeendelea kutambulika kama kisiwa cha amani barani Afrika.
Nchi iliyobaki haijaharibika, watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa.
Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania limeimarishwa kwa mafunzo na vifaa vya kisasa, likitekeleza majukumu yake ndani na nje ya mipaka ya nchi. Jeshi pia limeendelea kushiriki katika kulinda amani maeneo ya kikanda na kimataifa, kusaidia maafa, usambazaji wa chakula, dawa na huduma nyingine za kijamii. Kwa upande wa jeshi la akiba, jumla ya wananchi 213,790 wamepewa mafunzo ya uzalendo na kujitegemea. Katika kulinda hadhi ya askari, serikali imejenga nyumba 6,064 za makazi, ikiboresha mazingira ya kazi na maisha ya walinzi wetu. Vile vile, mahusiano ya kidiplomasia yameendelea kuimarika kupitia mazungumzo na nchi jirani kama Rwanda, Kenya, DRC na Zambia kuhusu masuala ya mipaka. Katika kukabiliana na majanga, serikali imenunua magari 50 ya zimamoto, boti 2 za uokoaji na magari 6 ya kubeba maji, pamoja na kujenga vituo vipya 11. Kwa upande wa utambuzi wa watu, serikali imesajili zaidi ya watu milioni 25 na kuzalisha vitambulisho zaidi ya milioni 21. Hatua hizi zimewezekana kwa kuimarisha miundombinu ya usajili na kupeleka huduma karibu zaidi na wananchi, huku zaidi ya shilingi bilioni 60 zikitolewa kufanikisha uzalishaji na usambazaji wa vitambulisho hivyo. Hii ndiyo simulizi ya taifa linalolinda watu wake, linapenda amani na linajenga misingi imara ya kesho iliyojaa matumaini. Diplomasia na uhusiano wa kimataifa. Katika sura ya Tanzania ya sasa, chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita, taifa limeendelea kuwa kielelezo cha diplomasia yenye mashiko.
Diplomasia inayolinda maslahi ya taifa huku ikifungua milango ya fursa mpya. Serikali imesimama imara katika kulinda amani, uhuru na mila zetu, huku ikisonga mbele kwa mikakati thabiti ya diplomasia ya uchumi na majadiliano ya kimataifa. Kupitia ushiriki wake kwenye majukwaa ya kimataifa kama Dubai Expo 2020, maonyesho ya China, Japan na kongamano la petroli ya Afrika Mashariki, Tanzania imejitangaza, imepata wawekezaji na imeimarisha nafasi yake kwenye ramani ya uchumi wa dunia. Aidha, nchi yetu imekuwa mwenyeji wa mikutano mikubwa, ikiwemo ule wa wakuu wa nchi kuhusu nishati safi ya kupikia, ambapo Tanzania iliteuliwa kuwa mwenyekiti mwenza, ishara ya heshima na imani kubwa kwa uongozi wake. Kupitia ushiriki huu, fursa za ajira na mafunzo zimeongezeka, masoko mapya ya bidhaa za Tanzania yamefunguka na sura ya nchi kimataifa imezidi kung'ara. Kupitia ushirikiano na taasisi kama Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Shule ya Uongozi ya Julius Nyerere, Tanzania inazidi kuwa kitovu cha maarifa, haki na ustawi wa kanda. Katika uhalisia wa taifa letu, muungano wa Tanzania bara na Zanzibar unabaki kuwa nguzo imara ya mshikamano na maendeleo. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuuenzi, kuutunza na kuudumisha muungano huu kwa hekima, busara na vitendo vinavyojenga imani na mshikamano wa kweli. Kupitia juhudi makini na maridhiano ya dhati, hoja 15 kati ya 18 zilizoibuliwa kuhusu masuala ya muungano zimeondolewa, hatua inayodhihirisha dhamira ya kweli ya serikali kuwasikiliza na kuwahudumia wananchi wa pande zote mbili. Hatua hii imeongeza imani ya Watanzania kwa serikali yao na kuimarisha misingi ya umoja na undugu wa kitaifa. Vikao 69 vya ushirikiano kati ya taasisi zisizo za muungano kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar vimefanyika kwa lengo la kuimarisha uratibu, kuelewana na kuhakikisha maendeleo yanagusa maisha ya watu kwa usawa kutoka visiwani hadi bara. Hii ni ishara ya muungano unaoishi, unaozungumza kwa vitendo na unaojengwa kila siku kwa mazungumzo, uzalendo na dhamira ya kweli ya kujenga taifa moja lenye mshikamano wa kweli na mustakabali wa pamoja. Katika uso wa bahari ya Hindi, kina cha maziwa makuu na mito inayotiririka kwa utulivu, ndipo palipo siri ya uchumi mpya unaoitwa uchumi wa buluu. Hii ni dhana inayotazama maji si kama mpaka, bali fursa isiyo na mwisho ya maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kimazingira. Miundombinu ya uvuvi imeboreshwa, biashara ya mazao ya baharini imeimarika na uzalishaji wa samaki unakuwa kwa kasi. Vituo vya usafiri wa majini na bandari vinahuishwa, huku utafutaji wa mafuta, gesi na madini ya baharini ukiendelea kuchochea matumaini mapya. Katika fukwe za dhahabu na kina cha bahari, utalii wa bahari na kilimo cha mwani navyo vinakuwa, yote yakiongozwa na azma ya kujenga Tanzania ya bluu yenye neema, fursa na mazingira yaliyohifadhiwa kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Katika mlango mpya wa siasa za maridhiano na demokrasia ya kweli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa chombo cha mabadiliko chenye upepo wa matumaini. Kupitia dhamira yake ya dhati ya kuimarisha utawala bora, serikali iliwasilisha bungeni marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa sura 258 na sheria gharama za uchaguzi sura 278, hatua kubwa katika kusafisha njia ya demokrasia inayoshirikisha wote. Moja ya hatua za mapema zilizosisimua ari ya kisiasa nchini ni kuondolewa kwa zuio la mikutano ya hadhara, ambapo sasa vyama vya siasa vina uhuru wa kunadi sera na kushiriki mijadala ya kitaifa kwa amani. Kupitia kanuni mpya ya kuratibu mikutano ya kisiasa, sauti za vyama vingi zimesikika kwa heshima. Zaidi ya hayo, mikutano 6 ya baraza la vyama vya siasa imefanyika ikiwakutanisha wadau wa demokrasia kujadili, kutoa ushauri na kutengeneza dira ya pamoja ya kisiasa. Uchaguzi mkuu. Katika kuandaa uwanja wa haki na uwazi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, serikali ya awamu ya 6 imeweka msingi imara wa kisheria wa kitaasisi unaoashiria demokrasia inayokomaa. Kupitia uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yameanzishwa mabadiliko makubwa ya sheria na kanuni, ikiwemo kutunga sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani nambari 1 ya mwaka 2024 na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nambari 2 ya mwaka 2024, hatua inayoimarisha uhuru na uwajibikaji wa chombo cha kusimamia uchaguzi. Kanuni mpya za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura za mwaka 2024, kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025 na kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025 zimepitishwa zikiwa dira ya kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa weledi, amani na usawa. Zaidi ya hayo, serikali imeongeza vituo vya kujiandikisha kutoka 37,814 hadi vituo 40,170, hatua iliyosogeza huduma karibu zaidi na wananchi na kuongeza fursa ya ushiriki wa kidemokrasia. Hatua ya kwanza ya uboreshaji wa daftari imekwisha kamilika kwa mizunguko 13 kote Tanzania bara na Zanzibar, huku awamu ya pili ikiendelea ikiwalenga wafungwa na wanafunzi wa vyuo vya mafunzo wenye vifungo vifupi. Kwa ujumla, haya ni maandalizi yanayojenga msingi wa uchaguzi wenye uwazi, ushirikishwaji na unaoleta matumaini mapya kwa taifa.
Jamani Dodoma.
Chini ya anga la Dodoma, mji wa Mtumba unashuhudia historia ikiandikwa kwa mafanikio ya dhahiri. Katika awamu ya pili ya ujenzi wa mji wa serikali, serikali ya awamu ya sita inaunda upya sura ya utawala kwa vitendo na si maneno. Hadi kufikia Aprili 2025, ujenzi wa majengo ya ofisi za wizara na taasisi umefikia wastani wa asilimia 90.1, huku majengo 6 kati ya 38 yakiwa tayari yamekamilika, yakisimama kama alama ya dhamira ya kweli ya serikali. Miundombinu nayo haikusahaulika. Barabara za lami zenye urefu wa kilomita 59.1 zimekamilika, zikiunganisha taasisi kwa urahisi na hadhi.
Mchakato wa upembuzi yakinifu wa barabara ya kilomita 9.9 inayounganisha mji wa serikali na Ikulu umekamilika. Chini ya ardhi, umeme wa kisasa wa kilovoti 33 unaotandazwa umbali wa kilomita 42 umefikia asilimia 55, ukihakikisha kwamba jiji linang'aa kwa nuru ya maendeleo. Mawasiliano nayo yamepata mwelekeo mpya, huku miundombinu ya mtandao ikisimikwa na macho ya usalama kupitia mfumo wa kamera za CCTV yameanza kufungwa, yakiwa yamekamilika kwa asilimia 47 hadi sasa. Mtumba si tu maskani ya serikali, inakuwa kivutio cha utalii, ishara ya Tanzania mpya inayochipua kutoka vumbi la historia hadi taa za kisasa. Huu ni ujio wa mji wa kisasa uliojengwa kwa mkono wa maono ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mji ambao sio tu unatoa huduma bali pia unavutia macho ya wengi.
Skips past one into the box area. Could this be the moment? Oh my goodness, ball brought in, and the strike is on.
Sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo imeendelea kukua kwa kiwango kikubwa na kuleta tija kwa maisha ya Watanzania pamoja na kutoa ajira kwa vijana wengi na kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Michezo nayo imekuwa jukwaa la kuitangaza Tanzania. Ushiriki wa timu za taifa katika mashindano umeongezeka kutoka asilimia 68 hadi 402, huku Tanzania ikipata heshima ya kuandaa CHAN 2025 na AFCON 2027 kwa mara ya kwanza. Ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo umeshika kasi. Uwanja wa Arusha umefikia asilimia 40.8. Mkataba wa ujenzi wa uwanja wa Dodoma umesainiwa na mkandarasi kukabidhiwa eneo, huku uwanja wa Benjamin Mkapa ukifanyiwa ukarabati kwa asilimia 85. Aidha, ukarabati wa uwanja wa Amaan Zanzibar umekamilika na viwanja vitano vya mazoezi vimeendelea kujengwa na kufanyiwa ukarabati. Viwanja hivyo ni Leaders Club, Meja Jenerali Isamuhyo, Gymkhana, Law School na Farasi. Katika upepo wa mafanikio haya, Tanzania imesonga mbele kwenye viwango ya FIFA kutoka nafasi ya 137 hadi 107, ishara kwamba taifa linapaa. Mafanikio haya ni ushuhuda wa dhamira ya kweli. Katika kila sauti ya redio, midundo ya ngoma, ubao wa msanii na mlio wa filimbi ya mwisho ya mpira, kuna sauti ya Tanzania mpya inayocheza, inayosema na inayovutia. Haya ni mafanikio ya uongozi makini, yana ilani iliyotekelezwa kwa dhati ya chama chenye mizizi, Chama cha Mapinduzi. Na kwa kauli moja tunasema asante Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante serikali ya awamu ya sita. Asante Chama cha Mapinduzi. Tanzania ya kazi, Tanzania ya maarifa, Tanzania yetu sote. Kazi na utu, tunasonga mbele. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Kazi iendelee.
Toka chama gani? Alelelelelele. Ama kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais Samia anatekeleza. Ama kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais Samia anatekeleza.